الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، في هذه الليلة، ليلة الاثنين 15 من شهر صفر سنة 46 و400 من الهجرة النبوية، نستمر مع دروسنا في هذا المعهد المبارك، ومعنا في هذه الليلة درس في علم العقيدة من القصيدة النونية للإمام أبي عبد الله القحطاني رحمه الله تعالى، وهي القصيدة الشهيرة ذاع صيتها في العالم، وهي محتوية على كثير من مباحث علم العقيدة التي لا يسع طالب العلم جهلها. وقد تطرق الناظم مسألة من مسائل الغيب أو من مسائل الإيمان بالغيب، وذكر مسألة الصراط والحوض والميزان، وأن الصحائف تتطاير يوم القيامة، ويعطى الناس صحفهم إما باليمين وإما بالشمال، كما جاء ذلك مفصلا في الكتاب العزيز والسنة النبوية الشريفة. يقول رحمه الله تعالى: وكذلك الأعمال يومئذ ترى. وكذلك الأعمال، فكما hivyo matendo ya waja, yaumaidhin tura mawdu'atan, siku hiyo yataonekana hali ya kuwa ni yenye kuwekwa, fi kifati almizani, katika upande wa mizani, kile kisahani cha mizani. Wakadhalika al-a'mal, na kama hivyo matendo, yani matendo ya waja, yaumaidhin, siku hiyo, tura, yataonekana, mawdhu'atan, hali ya kuwa ni wenye kuwekwa, fi kifati almizani, katika upande wa mizani. Mizani na kifatani, pande mbili, kwa hiyo itawekwa katika kifa, yani katika mambo ambayo ameyataja al-muallif rahimahullahu ta'ala an-nadhim, kwamba siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ataweka mizani maalum kwa ajili ya kupimwa matendo ya waja. Faman wajada khairan falyahmadillah, yoyote atakayekuta kheri katika mizani yake na matendo yake basi amhimidi Allah. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah, na yoyote atakayekuta kinyume na hivyo basi asilaumu isipokuwa nafsi yake. Kwa hiyo wakati huu ndio wakati wa kutia nguvu katika mizani yako ya mambo mema. Hakikisha unatenda mambo mema mengi, mambo mazuri ambayo yamejengwa katika misingi madhubuti miwili, msingi wa ikhlas na msingi wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanya amali zako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Usimuonyeshe mtu amali yako, kwamba usifanye amali ili watu wakuone. Amali yoyote iwe ni sala au ni azzaka au ni saum au ni haji au talabul ilmi au sadaqa au birrul walidain na mingineyo katika a'malul birr, fanya lillahi rabbil alamin. Na pia watakiwa uige Na ufuate mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika amali unazozifanya, usizue. Kwa hiyo ukifanya hivyo amali zako zitaongezeka na uzito utaongezeka katika upande wa kheri, na kupunguza mambo mabaya na mambo machafu. Na unapokosea tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa haraka kabla hujafikwa na mauti. Lakini mizani iko, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanadha'u almawazin alqista liyawmi alqiyama, na tutaziweka mizani za uadilifu kwa ajili ya siku ya kiyama. Wanadha'u almawazin alqista, tutaziweka mizani za uadilifu liyawmi alqiyama, kwa ajili ya siku ya kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitadhulumiwa nafsi yoyote jambo lolote, hakuna atakayedhulumiwa, nafsi yoyote haitadhulumiwa. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, ijapo ikiwa amal ni uzito wa punje ya khardal, tutaileta sisi. Umefanya amal ndogo kabisa, kama ikipimwa basi ni sawasawa na punje ya khardal, lakini sisi tutaileta, tutaiacha kwa sababu hiyo ni ndogo. Wakafa bina hasibin, na tumetosha, imetosha kuwa sisi ni wenye kuhisabu. Hivyo hivyo katika aya nyingine, fa amma man thaqulat mawazinu, basi ama yule ambaye zitakuwa nzito mizani zake za kheri, fahuwa fi 'ishatin radiyah, basi yeye atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa. Wa amma man khaffat mawazinu, na ama yule ambaye zitakuwa nyepesi mizani zake za kheri, fa ummuhu hawiya, basi makazi yake yeye ni katika hawiya. Wama adraka ma hiya, ni jambo gani limekufahamisha wewe ni nini hiyo hawiya? Je, unajua hawiya? Allah subhanahu wa ta'ala akatafsiri hawiya akasema narun hamia, ni moto mkali mno. Kadhalika katika suratu Almu'minun Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza jambo la mizan, faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao zitakuwa nzito mizani zao za kheri, basi hao ndio waliofaulu. Waman khaffat mawazinuhu, na yule ambaye zitakuwa nyepesi mizani zake za kheri, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio wale waliopata hasara katika nafsi zao, fi jahannama khalidun, watakuwa katika jahannam hali ya kukaa milele. Kwa mizani imetajwa katika Al-Qur'an, kadhalika katika As-Sunna, katika hadithi ya mwisho kabisa ndani ya Sahihu al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kalimatan khafifatan ala al-lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila ar-rahman subhanallahi al-azim subhanallahi wa bihamdihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ambayo akhrajahu ash-Shaykhan, nayo ndio hadithi ya mwisho katika Sahih Bukhari, anasema kuna maneno mawili, kalimatani khafifatan, maneno mawili khafifatani ala lisan, ni mepesi kwenye ulimi, kutamka ni mepesi, kusema subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah wa bihamdi, ni mepesi katika ulimi, lakini ni thaqilatan fil mizan, ni mazito katika mizani, yakiwekwa katika mizani ni mazito mno, uzito wake ni mkubwa. Habibatani ila arrahman, maneno hayo mawili ni yenye kumpendeza Allah mwingi wa rehma, nao ni mtu kusema subhanallahi alazim, ninamtakasa kumtakasa Allah aliye mkubwa. Subhanallahi wa bihamdi, ninamtakasa kumtakasa Allah pamoja na kuvaana na kumsifu yeye. Maneno haya ni kila mtu anaweza kuyasema kwa wakati wowote, ila utakapokuwa katika haja, mathalan chooni na sehemu nyingine, lakini usikae umefumba mdomo tu au umeshika tama kama wanavyokaa watu au baadhi ya watu. Mtu amekaa ameshika tama hasemi chochote. Hii ni hasara na kupoteza muda.
Afadhali watu wakuone mwenda wazimu wanong'ona peke yako. Na kuna watu akitembea azungumza peke yake, lakini mambo kipuzi, hana maana yote. Sasa wewe mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni aibu kwa wewe Muislamu umekaa huna dhikri yoyote, na wala kukaa kimya sio ibada, si ibada. Kama wewe una nafasi sema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, taratibu, wala mtu yote asione. Lakini pia kuna dhikri ambayo unaweza kuitamka bila mtu kuona katika kinywa chako kwamba wewe watamka, nayo ni kalima ya tauhid, la ilaha illa Allah. Unaweza kuitamka bila mtu kujua, ni kalima adhima jiddan. Kwa hiyo Muislamu atakiwa kila mara anapokaa akithirishe kuleta a'mal, na hasa dhikrullahi ta'ala wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukithirishe haya kwa sababu yatakuongezea katika mizani yako. Ukithirisha istighfar na kukithirisha kusema alhamdulillah, kama ilivyokuja katika nas na hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema walhamdulillah tamla'ul mizan, na alhamdulillah inajaza mizani. Maneno haya ukisema alhamdulillah yanajaza katika mizani. Kwa hiyo watu watakiwa wapupie katika kukithirisha a'mali. Anayemdhukuru Allah, tofauti baina ya anayemdhukuru Allah na yule asiyemdhukuru Allah ni sawa sawa na aliye hai na aliyekufa. Yani wakati wewe unamdhukuru Allah na mwenzako amekaa hamdhukuru Allah, ni sawa wewe amekufa na huyu yuko hai. Yani ili ndude tu liko hapa, kwa sababu hamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kabisa, au kama walivyokuwa wanafiki, la yadhkuruna Allah illa qalila. Kwa hiyo intahizi alfursa, maadamu wewe ni talib alilm na unasoma ilmu, basi hakikisha unadumu katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na dhikri zilizokuwa bora kabisa ni zile alizozileta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Achana na tarika za kisufi kwamba hii nimepewa ijaza, ili nilikuwa hivi, nimeambiwa niseme hivi. La, wewe dumu na zile ambazo amezifunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fihi khairun kathir, kuna ndani yake khairi kubwa. Lakini kuna watu wamepinga kuwepo kwa mizani, nao ni almu'tazila wa man laffa laffahum min afrakhihim min alaqlaniyin almuasirin, na wale waliokwenda katika njia yao wakawafuata wao katika watu wa wanaojiita watu wa kutumia akili katika watu wa zama za sasa, kusema hakuna mizani. Hakuna mizani, maana yake ni uadilifu tu, kwa sababu mizani inahitajiwa na muuza maharage na muuza mboga mboga, inahitaji mizani kupima vitunguu, viazi. Hakadha yaqulun inna almizana la yahtaju ilayhi illa alfawwal walbaqal. Ta'ala Allahu amma yaqulu haula'i uluwan kabira. Kwa hiyo wanazirudisha nususu thabita biuqulihim. Naam, anasema kuhusu mizani, kitu gani kitapimwa katika mizani? Imethibiti kwamba katika mizani zitapimwa a'malu al-ibad, matendo ya waja yatapimwa pale. Kadhalika sahaifu al-a'mal, madaftari na kurasa zile za amali zilizoandikiwa amali pia zitapimwa, zitawekwa katika mizani, kama ilivyokuja fatudha sijillat fi kifa, yatawekwa zile sijillat, yale madaftari kwenye upande mmoja, na itawekwa albitaqa fi kifa, bitaqa ambayo ina la ilaha illa Allah itawekwa katika upande mwingine. Alhasil ni kwamba pia sahibu al-a'mal wa sahaif al-a'mal zitapimwa, kadhalika wa sahibu al-amal, na hata mtu mwenye amali pia atapimwa, kama zilivyokuja katika baadhi ya hadithi kuonyesha kwamba watu watapimwa. Hadithi ile ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala Au kisa cha Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na maswahaba zake, akaenda kupanda katika mtende kwenda kumchukulia mti wa kupigia mswaki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa na viguu vyembamba, miguu yake membamba kwa sababu miguu lake ni dogo. Watu walipomuona ule wembamba wa miguu yake, fadhahika alqaum, watu wakacheka pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ma yudhikukum, jambo gani linalowachekesha nyinyi? Mwacheka nini? Min diqqati saqai, mnacheka wembamba wa miguu yake. Walladhi nafsi biyadihi innahuma athqalu fil mizan min Uhud, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mkono wake, hakika miguu hiyo ni mizito zaidi katika mizani kuliko mlima wa Uhud, kuliko jabal la Uhud. Kadhalika katika hadithi nyingine ambayo akhrajahu ash-Shaykhan min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema innahu la yu'ta birrajuli al-'azim as-samin yawm al-qiyamah la yazinu 'inda Allahi janaha ba'udah, hakika mambo yalivyo, ataletwa siku ya kiyama mtu mkubwa mnene. Ataletwa siku ya kiyama mtu ana hiyo, akipimwa halingani na uzito wa bawa la mbu, hana kitu. Waqala qra'u fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Someni aya hiyo ndio mtajua kwamba kuna watu watakuja wakubwa, lakini akiwekwa katika mizani hakuna kitu, kwa sababu ma qaddama shay'an liakhiratihi, hakutanguliza chochote kwa ajili ya akhira yake, hakutaka kuangalia kesho yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala alishatuambia nafsi itazame kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo mizani iko na vitakavyopimwa ni a'mal wa sahaifu al-a'mal wa sahibu al-amal. Amali zako zitapimwa pale ulizozifanya, changaliwe zipi nyingi. Kadhalika madaftari yaliyoandikwa amali yatapimwa, yapi mazito, ya kheri au ya shari, na wewe mwenyewe pia utapimwa pale katika almizan. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala, walkutubu yawmaidhin tatayaru, ay tatatayaru, na vitabu siku hiyo vitapeperuka, fil wara, kwa watu, kwa maana watu watapewa, itakuwa virushwa, chukua wewe, chukua chako, chukua chako. Bishamailil aidi wa bil aymani, kwa mikono ya kushoto na mikono ya kulia. Yani kuna watu watapewa madaftari yao na vitabu vyao kwa mikono ya kushoto nyuma ya migongo yao, na kuna watu watapewa madaftari yao kwa mkono wa kulia. Kwa hiyo kuna katika watu ambaye katika hawa watakaokuwepo siku ya kiyama kuna ambaye ni akhidhun kitabahu biyamini wa akhidhun kitabahu bishimali, kuna atakayechukua kitabu chake kwa mkono wake wa kuume, mkono wa kulia, na kuna atakayechukua kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Na kitabu hiki la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakijaacha jambo dogo wala jambo kubwa isipokuwa imelidhibiti. Wala yudhlamu fihi alabdu shay'an, na mja hatadhulumiwa kitu chochote. Kilichokuwemo pale ni matendo yake yaliyodhibitiwa, yamewekwa katika kitabu. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kwa hiyo mambo haya yatapatikana siku ya kiyama. Wa wudhi'a alkitab, kitawekwa kitabu siku ya kiyama. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona watu waovu ni wenye kuogopa yale yaliyomo ndani yake. Wayaquluna, na watasema, ya wailatana, ole wetu sisi, mali hadha alkitab, kina nini kitabu hiki?
La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakijaacha jambo dogo wala jambo kubwa ila imelidhibiti. Wawajadu ma amilu hadira, na watayakuta watu yale waliyotenda yapo hadhir, ni yenye kuhudhuria. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Mola wako hata mdhulumu yoyote. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kitabu katika suratul Inshiqaq, fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira, ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kuume, mkono wa kulia, basi atahesabiwa hisabu nyepesi, punde tu atahesabiwa hisabu nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na atarudi kwa ahli zake hali ya kuwa ni mwenye furaha, atakuwa na furaha kubwa kama atakavyoeleza katika suratul Haqqa. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, ama yule atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, basi punde ataomba kuangamia, afadhali afe. Wayasla sa'ira, na atauingia moto. Katika suratul Haqqa anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fayaqulu, yeye atasema ha umqra'u kitabia, njooni someni kitabu changu. Ha umqra'u kitabia, njooni someni kitabu changu. Ataka kumuonyesha kila mtu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilikuwa ni mwenye yaqini. Dhanantu, nilikuwa nina yaqini, anni mulaqin hisabia, kwamba mimi ni mwenye kukutana na hisabu zangu. Fahuwa fi ishatin radhiya, yeye atakuwa katika maisha maridhawa, maisha yenye kuridhiwa. Fi jannatin aliya, katika pepo za juu. Qutufuha daniya, matunda yake ni yenye kukurubia, yako karibu. Kulu washrabu, wataambiwa kuleni na kunyweni. Hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya, hali ya kusikia ladha na hali ya kusikia raha kwa sababu ya yale mliyotanguliza katika siku zilizopita huko duniani. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, fayaqul, atasema ya laitani lam uta kitabia, natamani mimi nisingelipewa kitabu changu. Walam adri ma hisabia, na wala nisingezijua hisabu zangu. Ya laitaha kanat alqadhiya, natamani yangelikuwa mauti ni yenye kumaliza kila kitu, tusingefufuliwa. Ma aghna anni maliya, haikunisaidia mimi mali yangu. Halaka anni sultania, zimeniporomoka mimi nguvu zangu, sina nguvu tena mwanadamu. Kwa hiyo kuna watu watapewa vitabu kwa mkono wa kushoto na kuna watu watapewa vitabu kwa mkono wa kulia. Hawa watakaopewa mkono wa kushoto watapewa kitabu chake mtu kwa mkono wa kushoto, kiwa mikono ile imefungwa kwa nyuma yake, waraa dhahri, maghlula, nyuma ya mgongo wake. Nasallallahu alafia wassalama. Na hao waliopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia ndio waliofaulu, na wao ndio ashabu yamin kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini alhisabu hisaban, hisabu ziko hisabu za aina mbili. Kuna hisabu za munakasha, kwamba mtu atachambuliwa moja baada ya jingine. Hii ni hisabu ngumu sana na mara chache mtu atasalimika hapo. Na kuna hisabu ya ardh, yani kutaka kuonyeshwa moja baada ya jingine. Lakini faman nuqisha bilhisabi udhib, yoyote atakayenakishiwa katika hisabu yake, ehe, hili hapa unasemaje, hili likachambuliwa moja baada ya jingine na akasimamishiwa ushahidi, huyo ataadhibiwa huyo. Lakini kuna masala ya mtu kuonyeshwa yale aliyofanya. Angalia hili ulilifanya, hili baya, hili lingekuangamiza, lakini ulitubu au tulikustiri, au kwa sababu ya kheri fulani tumelifuta hili, tumekusamehe hili, utaonyeshwa. Lakini hili lingekupeleka pale ardh, ili uone thamani ya kile utakachokipata katika aljanna na ubaya wa kile ulichokitenda. Kwa hiyo kuna hisabu kwa maana ya munakasha na hisabu kwa maana ya al-ardh. Hisabu kwa maana ya ardh li ahli al-yamin, Alladhina ya'khudhuna kutubahum biaymanihim, ambao watapokea vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia. Nasallallahu ta'ala an yaj'alana minhum. Wa ashabul yamin, ma ashabul yamin, fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a. Haula hum ashabul yamin. Watakuwa katika hali hizo na katika neema, katika mikunazi, katika migomba, katika vivuli, katika maji, matunda ambayo hayakatiki wala hayana msimu. Kwa hiyo anasema walkutubu yawmaidhin tatayaru fil wara, na vitabu siku hiyo vitapeperuka kwa watu, vitagawiwa kwa watu, bishamailil aidi wa bil aimani, kwa mikono ya kushoto na mikono ya kulia. Watu watavipokea vitabu hivyo kwa njia hizo. Wallahu yawmaidhin mas'ala ukhra, jaa bil mas'ala al ukhra. Wallahu yawmaidhin yaji'u li'ardina ma'a annahu fi kulli waqtin dani, na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo atakuja li'ardina ma'a annahu fi kulli waqtin dani. Baada al-adhan insha Allah, al-adhan. Ala wallahu yawmaidhin yaji'u li'ardina, na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo atakuja kwa ajili ya kudhihirishwa kwetu. Tutakapokuwa tumedhihirishwa mbele zake, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja maa annahu fi kulli waqtin dani, pamoja na kwamba yeye Allah katika kila wakati yuko karibu na waja. Maa annahu, pamoja na kwamba yeye Allah fi kulli waqtin, katika kila wakati, danin, ni mwenye kuwakurubia waja, yuko karibu na waja wake. Kwa hiyo ubeti huu pia unathibitisha na kukarrir aqida ya ahli sunnati wal jamaa inayothibitisha juu ya ujio wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, lilfasli baina alkhalaiq, kwa ajili ya kupambanua hukumu kati ya viumbe. Lakini yajiu majian haqiqiyan yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala wa adhamatihi, atakuja kuja kwa hakika kunakolingana na kunasibiana na utukufu wake na ukubwa wake. Hiyo ndio manhaji yetu na ndio mfumo wetu na ndio mfumo wa salafu salih katika sifa zote, kuthibitisha bila ya kukanusha wala kupinga wala kufananisha, pasi na kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala hatuulizi kaif, atakuja vipi, kwa sababu hatujui yeye yuko vipi, kia atakuja kwa hivyo alivyo yeye mwenyewe. Na hayo yamethibiti katika Qur'an, wajaa rabbuk wal malaku saffan saffa, na atakuja Mola wako na hali ya kuwa malaika ni wenye kupanga safu baada ya safu. Wao ni ya hali pale, kwa sababu kuna tabayun baina ya jumla mbili, jumla fi'liya na jumla ismiya. Wajaa rabbuk wal malaku saffan saffa, jaa fi al-madi na kule al-malaku inakuwa ni mubtada. Kwa wao ni wao ya hali, na atakuja Mola wako na hali ya kuwa malaika ni wenye kupanga safu baada ya safu. Kadhalika aya nyingine zilizokuja kama aya katika Al-An'am aya 158, aya katika Baqara aya 210, zote zinathibitisha jambo hilo la ujio wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama kwa ajili ya kuhukumu baina ya waja. Sheikh akaendelea kutaja kitu kingine, akasema wal ash'ari yaqulu ya'ti amruhu. Al-Ash'ari yeye anasema itakuja amri yake. Wal Ash'ari akimkusudia al-Imam Abu al-Hasan Ali bin Ismaila al-Ash'ari katika madhhabi yake ya mwanzo au ya pili alipokuwa akifuata itikadi ya Abdullah ibn Sa'id bin Kullab baada ya kutoka kwenye itizali akapita katika marhala hii akifuata manhaji na aqida ya Abdullah ibn Sa'id ibn Kullab.
Akafanya ta'wil. Wal Ash'ari, na huyu al-Ash'ari Abu al-Hasan Ali ibn Ismail al-Ash'ari yaqulu, yeye anasema yati amruhu, itakuja amri yake. Wayaibu wasfa Allah bil ityan, na anatia aibu, anatia kasoro kumsifu Allah kwa sifa ya kuja. Wallahu fil Qur'ani akhbar, na Allah katika Qur'ani ameeleza annahu yati, kwamba yeye atakuja bighairi tanaqulin wa tadani, pasi na kugura na pasi na kukaribia. Haya masala ya tanaqul na tadani tutakuja kueleza mara nyingine, lakini alhasil kwamba al-Imam huyu Abu al-Hasan al-Ash'ari inafahamika katika historia yake kwamba alikuwa katika madhhab ya Mu'tazila karibu umri wake wote mpaka alipofika miaka 40. Na sababu ya kuwa katika madhhabu ya I'tizali kwa sababu baba aliyemlea, baba yake wa kambo ambaye ni mume wa mama yake akiitwa Abu Ali al-Jubbai, alikuwa katika madhhabi ya Mu'tazila na alikuwa ni bingwa katika Mu'tazila, aliyebobea katika ilmu al-kalam. Kwa kuwa amelelewa na bwana huyu na ndiye aliyemsomesha, akayafuata madhhabi yake mpaka alipofika umri wa miaka 40, akawa anaitakidi madhhabu hayo na akiyatetea, na alikuwa ni bingwa katika mambo ya minadharat na jidali. Mambo ya jidali na minadhara alikuwa ana uhodari. Kisha akayaacha madhehebu hayo, akayafuata madhhabi ya Abdullah ibn Sa'id bin Kullab, na mwisho ikastakiri kuwa akafuata madhhabi ya Ahli Sunna kwa kuandika baadhi ya vitabu, ikiwemo kitabu chake cha mwisho Al-Ibana an Usuli Diyana. Hiki ni kitabu cha mwisho, na hilo limethibitishwa na al-muhaqqiqun min ulamai ahli sunna. Kimethibitishwa kwamba kitabu hiki ni kitabu chake, na kimethibitishwa kwamba ni kitabu cha mwisho, na waliothibitisha ni ulama wa ahli sunna. Na miongoni mwa hao ni al-Imam al-Baihaqi ash-Shafi'i, amethibitisha kwamba hiki ni kitabu cha mwisho katika vitabu alivyoviandika Abul Hasan. Ukiangalia utaona yale yote wanayothibitisha ahlu sunnah wal jamaa ndiyo yeye anayoitakidi na kuithibitisha kwa kiasi kikubwa kabisa. Na baadhi ya wanawazuoni walio mbali katika wakati wake hawakufikiwa na habari hizo, lakini walioishi naye walitambua hili na kitabu hiki kikatangaa. Sasa katika karne ya 5 kwenda karne ya 6 kulikuwa na mwanachuoni mmoja akiitwa Ibn Asakir, Hibatullah Ibn Asakir. Ana kitabu kikubwa cha tarikhi kinaitwa Tarikhu Dimashq, tarikhi ya Damascus, kiko katika volume zisizopungua 100. Ibn Asakir yeye yuko katika madhhabi ya Shafi'i na pia kufuata madhhabi ya Ash'ari. Alipoona Abul Hasan al-Ash'ari watu wanamshambulia na kumwambia kwamba amekhalifu madhhabi ya ahli sunnah wal jamaa, hasa wale wasiojua tauba yake ambao hawajakiona kitabu chake, akaandika kitabu maalum ambao ni matbu' kinaitwa Tabyinu al-Kadhib al-Muftari, Tabyinu al-Kadhib al-Muftari. Pale akaandika kitabu kile kwa ajili ya kumtetea Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lahu. Katika aliyotaja kwenye kitabu chake ni kutaja kuwalaumu wenye kumsema Abu al-Hasan al-Ash'ari. Akawa anawalaumu kwamba vipi mnamlaumu na kuwa amekwenda kinyume na madhhabi ya salaf, na hali ya kuwa ameandika kwenye kitabu chake cha mwisho Al-Ibana an Usuli Diyana maneno yafuatayo, akanakili sehemu kubwa ya kitabu kile kimo katika kitabu Tabyinul Kadhib al-Muftari. Kwa hiyo akawa amemtetea kwa njia hiyo. Sasa wewe soma Al-Ibana, na ndio maana Ashaira wa leo Hawathubutu kusomesha kitabu Al-Ibana cha Abul Hasan al-Ash'ari kwa sababu kitawafedhesha. Wao wanajinasibu na yeye, lakini Abul Hasan al-Ash'ari yale aliyoyaandika mule ni kinyume na yale ambayo wao wanayaitakidi, bali hayo aliyoyaandika humo ndio yale ambayo wanawabeza nayo wengine, kwamba wale mujassima, wale mushabbiha, wale mawahabi wamfananisha Allah, wakati Abul Hasan ndio aliyoandika hayo. Kadhalika katika watu waliokithibitisha kitabu hiki kama nilivyosema ni al-Imam al-Baihaqi, al-Imam as-Sam'ani, Abu al-Muzaffar, kadhalika al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi katika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu chake Al-Bidayatu wan-Nihaya, Ibn Kathir ash-Shafi'i, kwenye kitabu Al-Bidayatu wan-Nihaya kwa chapa yangu ya Darul Ma'rifa kama sijasahau itakuwa ni juzuu ya 11 ukurasa kama 223, ameeleza kwa ufupi habari za Abul Hasan al-Ash'ari na kuwa tab ametubu kutoka madhhabi ya I'tizal na amekuja katika madhhabi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, akafanya ihala, akasema tumeeleza kwa kirefu hayo katika kitabu chetu Tabaqatu al-Fuqaha ash-Shafi'iyyin. Kwenye kitabu hicho ameeleza zile atwar ambazo alipitia Abul Hasan, kuwa alikuwa ni Mu'tazila, kisha akaingia katika madhhabi ya Ibn Kullab, akawa katika Kullabia, kisha akaingia katika madhhabi ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Hivyo hivyo Al-Murtadha Az-Zabidi katika juzuu ya pili ukurasa wa pili na kitu kama hicho, kwenye kitabu chake Ithafu Sadati al-Muttaqin, wakati akisherehesha Ihya'u Ulumiddin, ameeleza kwamba kitabu Al-Ibana an Usuli ad-Diyana ndiyo kitabu cha mwisho cha Abul Hasan al-Ash'ari. Kwa hiyo mtu huhukumiwa pale mwisho, sio mwanzo wala katikati. Baadhi ya wanawachuoni wa kisufi na kiash'ari wa leo wamejaribu kupinga jambo hili kwamba sio kweli. Kuna waliopinga wakasema kwanza sio kitabu cha Abul Hasan Al-Harari Al-Habashi amepinga jambo hili, ambaye ni katika Ash'ari na watu a'da'u ahli sunnah wal jamaa, ashaddu an-nas adawatan li ahli sunnati wal jamaa, katika al-maqalat as-sunniyya ameeleza mule akapinga kwamba kitabu hakipo kabisa aslan, hakuna kitabu cha Abul Hasan al-Ash'ari kinaitwa Al-Ibana, pamoja na kwamba wanawazuoni wakubwa wamekithibitisha kwa kuruni nyingi, zaidi ya wanawazuoni 20 katika madhhabi ya Shafi na wengine ni Ash'ari wanakithibitisha kitabu hicho, lakini yeye amekuja ameamua tu, Muethiopia mmoja akiishi Sham, hamna kitabu hicho. Kwa nini? Hakuna tu. Nini? Haiwezekani tu. Alafu wanakuja watu wakwambia, si hapa amesema pia kitabu hiki hakuna, kimezuliwa. Kwa hoja gani? Hakuna tu. Na wengine wakina Al-Kauthari, Zahid Al-Kauthari, yeye anasema ndiyo kitabu ni chake, lakini kuna maneno yameingizwa. Yapi yaliyoingizwa? Kuna neno fulani anataka kurudisha kwenye washairi, jambo ambalo haliwezekani kwa sababu tayari wakina Al-Baihaqi tayari na kina Ibn Asakir washanukuu, lakini mara nyingi lawama wanazipeleka kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba hawa ni maneno ya Ibn Taymiyyah tu, Ibn Taymiyyah tu, Ibn Taymiyyah kasema, wana hawa mawahabi wafuata Ibn Taymiyyah. Tayyib, Al-Baihaqi, Ibn Asakir, Ibn Darbas mwanachuoni wa karne ya 7 610 na ngapi huko amefariki, Abu al-Muzaffar as-Sam'ani, Murtadha az-Zabidi, ukimwacha Ibn Taymiyyah na kina Ibn al-Qayyim na wengineo. Kwa hiyo ni kitabu chake na kimeandikwa kwa chapa mbalimbali, walau kariha al-karihun walau shanna ash-shani'un, lakini kitabu kitakuwa ni chake na yale aliyoandika ndio itikadi yake ya mwisho. Tayib, kuna baadhi ya mambo yana mukhalafa, kwa sababu mtu anapotoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa kwa haraka kama hiyo, hawezi kuyaacha mambo yote, nataka mambo kidogo kidogo, pengine kuna baadhi ya mulahadhat. Kwa hiyo ahlu sunnah wal jamaa, kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema hamna, Abul Hasan ameandika kitabu kile takia tu, wakampinga wakakataa, hakuna.
Wengine wanasema hapana, kuna baadhi ya vitu haviko sawa kwake. Madhhabi haya mapya ya Ashaira haya sio yale ya Abul Hasan, haya yamekuja kuthibitishwa na kina Abul Maali al-Juwaini. Hao ndio walikuja kuandika sasa, wakakariri ilmu al-kalam katika madhhabi ya Ashaira. Sasa ukimwona mtu auliza katoa wapi? Yeye kazungumza zile atwari tatu za Abul Hasan, katoa wapi? Sasa mtu kama utashindana naye, katoa wapi vipi sasa? Hivyo vitabu vyote vya wanawazuoni wanavyoeleza, katoa wapi vipi sasa? Haya, tuambieni, haya madhahabi haya ya Abul Hasan al-Ash'ari haya mnayosema nyinyi ya kuthibitisha baadhi ya sifa na kuzipinga nyingine, mmetoa wapi? Ikiwa wanawazuoni wakubwa wathibitisha kwamba hiki ndio kitabu chake cha mwisho. Sasa mtu huangaliwa mwisho, huangaliwa mwanzo. Kwa hiyo katika watu ambao bila shaka haikumdhihirikia juu ya uwepo wa kitabu Al-Ibana ni al-Imam al-Qahtani, kwa sababu ana vitabu vingi Abul Hasan, Luma na vinginevyo, na katika min ahsani ma sannafahu ni kitabu Al-Ibana. Kitabu kizuri kabisa katika vitabu alivyoviandika ni kitabu Al-Ibana, kiko katika chapa mbalimbali, na hii hapa ni moja ya nusakhi ya kitabu Al-Ibana an Usul ad-Diyana, ambayo ni chapa ambayo imefanywa khidma ya hali ya juu, na nyinginezo. Chapa ziko zaidi ya 20 ngapi, huko nyingi tu. Tayib. Sasa madhehebu yake hayo ndio alikuwa akisema hayo, ambayo ndio wameyashika watu wa sasa hawa Ashaira wa sasa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yati amruhu. Ukisema wajaa rabbuka, ay jaa amru rabbika, wanatafsiri hivyo. Maana yake nini? Hataki kusema atakuja Mola wako, imekuja kwa sigha ya madhi lakini kwa maana ya mustakbal, sio atakuja Mola wako. Wanasema aji, itakuja amri yake. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu akija waanza kuleta maelezo pale. Wajua kuja ni kufanya, ona vile kuja kama vile waambiwa anapokuja bwana fulani hivi, anapokuja mfalme fulani, tayari kwenye akili yake ishamjengea hivyo. Hawa muattila hawa, kitu cha kwanza wanachokifanya ni dhana kwanza, wanafikiria, wanafananisha. Tukisema anakuja atakuwa kama bwana fulani hivi. Hawezi kuja kama hawezi kuja. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa kama mtu fulani hivi. Na mara nyingi wao hufikiria kwanza mtu ashuka, basi kama vile anavyoshuka mtu. Ndio fikra ambazo zinajengeka. Kwa hiyo kwanza ni mushabbiha, wakishafananisha alafu ndo wanakimbilia kwenye kupinga sasa, au fanya tahrifu ambao wanaita ta'wili. Kwa hiyo wanakuambia hapa kuna majazu alhadhf, majazu alhadhf kwa ni katika majazi mursal hiyo, majazu alhadhf. Kwa asili yake wajaa amru rabbik, mursal au majazu alaqli. Kwa hiyo kuna majazi ya hadhf, kuondoshwa faili wa hakika ameondolewa, asili yake wajaa amru rabbik, na ikaja itakuja amri ya Mola wako. Katika masala nuzul, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, unasema la yanzil, yanzilu amruhu. Limadha? Li'annahu la yanzil. Kwa nini? Kwa sababu hapa ukiwa usiku kule mchana sio hivi. Kwani unaambiwa ashuka kama bwana nani? Wewe umeambiwa ashuka kama bwana nani, labda kama nani anavyoshuka kutoka wapi? Wewe mwache Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni Allah, na sifa zake ni sifa zake, hazifanani na yoyote. Usifananishe. Cha kufanya ni kuthibitisha, wa illa utawakufurisha maulama wa ahli sunna tangu karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu hizi balaa hizi zimeanza karne ya tano wakati wa kina Abul Maali al-Juwaini, kwa sababu hata wale wanafunzi wa Abul Hasan al-Ash'ari, wanafunzi wa wanafunzi wake na wanafunzi wake kina Ibn Mujahid wa kina al-Baqillani, wote walikuwa wakithibitisha hizi nusus za sifat na nusus khabaria, sifatu dhatia hizi wanazithibitisha. Nuzulullah, uluullah ala arshihi wanathibitisha. Balaa limekuja mwanzo wa karne ya tano, Ndio balaa limekuja. Wao wanasema balaa lote likaleta Ibn Taymiyyah karne ya 7, yani kama vile wanawazuoni wa zamani na wao pia walikuwa wakifanya kama wanaofanya wao hivi, kama ni maulidi wafanya, kama sio ni kitu gani wafanya. Kwa hiyo watu walikuwa wakifanya hivyo. Ibn Taymiyyah alipokuja ndio fikra zao wanazozitawanya kwa watu, na hali ya kuwa mambo yote haya yamezuka kuanzia karne ya 5 na kuendelea, hayakuweko huko zamani. Sasa Uislamu wa sawa sawa ni ule uliokuja baada ya karne ya 5, miaka karibu 500 600, ndio Uislamu wa sawa sawa. Ule wa nyuma wote hauna kitu. Ukiwauliza za kutajia imamu fulani, imamu fulani, mwana wa chuoni mkubwa kafanya kadha wa kadha. Mkubwa atawashinda masahaba, mkubwa atawashinda tabi'in, mkubwa atawashinda maimamu atba'u tabi'in kina Imam Malik, maneno yao yako wazi, atawashinda kina Imam Shafi'i. Kwa nini hatufuate madhhabu ya Imam Shafi'i? Kina Imam al-Muzani, wanafunzi wa Imam Shafi'i, unao wameandika vitabu, kina Imam Tabari nao wameandika vitabu, na wengine kina Ibn Abdul Barr al-Andalusi na wengine katika wanazuoni kimalikia, watu wa karne hizo. Tukuja kushika madhhabi ya karne ya 6 ya 7 na kuendelea, akina Saaduddin at-Taftazani na wengineo, au mwenye Jawharatu at-Tauhid Al-Bajuri, sharh yake na Jawharatu at-Tauhid ya Al-Laqani Burhanuddin. Basi itikadi itakuwa ndio hiyo, tutaacha ile walitangulia kina Al-Muzani, wanafunzi wenyewe wa Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo madhhabi ahli sunnah wal jamaa ni madhhabi kongwe, madhhabi salaf ni madhhabi kongwe, na ndio madhhabi ya masahaba tabi'in na atba'u tabi'in, na wao ndio wanalithibitisha hili. Na walillahi alhamdu, baadhi ya wanawachuoni wametufanyia kazi. Kwa mfano al-Imam Adh-Dhahabi. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala alipoona huu utata umekithiri, akaandika kitabu maalum chaitwa Kitabu al-Ulu lil-Ali al-Ghaffar, kitabu kinachozungumzia kuwa Allah yuko juu. Akaanza kutaja akwali za kwanza kwenye Qur'ani, akataja hadithi, akaanza kutaja maswahaba wenye kuthibitisha kuwa Allah yuko juu. Akaja atba'u tabi'in, akaja atba'u tabi'in, akaja mpaka katika watu wa zama zake, kataja wanaozuoni kila asri, katika zama kina Imam Malik, zama za kina Imam Shafi'i, zama za kina Imam Ahmad, zama za kina Imam al-Bukhari na kina Abu Daud, zama za wanafunzi wao kina Al-Hakim na kina Ibn Khuzaima, akataja mpaka katika wakati wake wenye kuthibitisha jambo hili. Kitabu Al-Ulu maarufu ambacho Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala amekuja kukiandika ikhtisari yake, kwa sababu katika mijaladi miwili mikubwa, yeye akaandika ikhtisari katika risala moja, akawaorodhesha pale pana orodha ya masahaba, wachilia mbali aya, hadithi, orodha ya masahaba wanaosema maneno hayo, orodha ya tabi'in kina Imam Malik atba'u tabi'in na wengineo, kina Rabi' ibn Abdurrahman, Rabi'at ar-Ra'i na wengineo. Basi yote hayo tu bado ni madhehebu ya Wahabi tu. Kwa hiyo wal Ash'ari yaqulu yati amruhu wa ya'ibu wasfa Allah bil ityani. Wa insha Allah tutakuja kuendelea katika darasa yetu الأسبوع القادم إن شاء الله في القرآن أخبر أنه يأتي بغير تنقل وتداني. Tutakuja kufafanua kidogo maelezo hayo, alafu na masala yanayofuata. Wa alayhi ardhu al-khalqi yawma ma'adihim lilhukmi kay yatanasafa al-khasmani, na kuendelea. Masala ya ru'yatullah, lakini mara nyingine tutalazimika kusoma beti moja beti mbili, kwa sababu huwezi kuyazungumza masala kama ya ru'yatullah na masaili mengine ukayachanganya, inahitaji kufafanuliwa kidogo, kisha tusogee mbele. Na sehemu nyingine tutasoma beti hata 20, 15, kutegemea na masaili yaliyobebwa na beti hizo. Alafu suala la kuwa Allah yuko kila mahali. Sasa hivi baadhi ya ashaira wanajitokeza wasema, sisi hatujasema kwamba Allah yuko kila mahali, hatujasema kwamba Allah yuko kila mahali, hatujasema hivyo. Sisi tunasema kwamba yeye yuko kule alipokuwa kabla ya kuumba hiyo arshi au kabla ya kuumba mahali. Allah alikuweko na hakuwa na mahali, kana wala makani, wa huwa al'an Ala ma kana qabla yakhluqa almakan, kwamba Allah alikuweko na hakuna mahali, na hivi sasa yuko kule alipokuwa kabla ya kuumba mahali. Aya hadithi sasa maneno gani haya? Lakini ndio maneno wanayoshika sasa hivi. Matuzulia wasema kwamba Ashaira wanasema kwamba Allah yuko kila mahali. Hamjazuliwa. Katika miongoni mwa maneno wanaoyazungumza wanawazuoni wao na yameandikwa kwenye vitabu, kuna wanaoitakidi katika wao Ashaira alhulul, kwamba Allah yuko kila mahali kwa sababu ya aya wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wanasema hivyo kwa kutumia aya hii, na baadhi yao mpaka leo wasema hivyo. Kwani sehemu moja kwenye YouTube Al-Baydhi azungumza wazi, Muhammad Said Al-Baydhi azungumza wazi kwamba Allah yuko kila mahali. Sasa mwazuliwa, si yako katika YouTube huko na kwenye vitabu vyenu yamo, lakini wengine wanapinga. Lakini kwa sababu gani? Hakuna madhhabu ya tanaqub kama madhhabu ya Shaira. Hakuna madhhabu ya tanaqub kama madhhabu ya Shaira katika masala ya itikadi. Ikhtilafu ya hali ya juu, la nadhira lahu. Wewe muulize Ash'ari yoyote, ma huwa awwalul wajib? Eleza kwa mujibu wa wanazuoni wenu wanavyosema, ni jambo gani la kwanza la wajibu kwa Muislamu? Wamekhtalifiana kauli karibu 7. Sawa. Muulize kuhusu imani ya muqallid. Imani ya muqallid, mtu ambaye si mujtahidi, si imam mujtahid, mtu wa kawaida. Je, imani yake ni sahihi au si sahihi? Baadhi yao wanawakufurisha awamu muslimin. Huyu mwenye jauhara hii hapa, mmoja na jauhara hapa, kuna masala nilikuwa naangalia katika Jauharatut Tauhid, basi nimebeba kitabu hiki bila kukusudia, kile nilichokikusudia nikawa nimekiacha. Asema idh kullu man qallada bitawhid imanuhu lam yakhlu min tardidi, kwa kwamba kila mwenye kukalidi katika tauhid, kila mwenye kukalidi, mwenye kufuata bila ya dalili katika mambo ya tauhid, imanuhu lam yakhlu min tardidi, imani yake haitaepukana na kutia shaka. Fafihi, na kuna ndani yake baadhi alqaumi yahki alkhulfa, na kuna ndani yake au ndani ya hilo baadhi ya jamaa wamepokea makindano. Wa baadhum haqqaqa fihi alkashfa, na baadhi yao wamehakikisha ndani yake kuweka wazi. Faqala in yajzim biqawli alghairi kafa wa illa lam yazal fi ad-dayr, ikasema hiyo baadhi akikata kwa kauli ya mwingine imetosheleza, na kama si hivyo hata acha kuwa katika madhara. Lam yazal fi ad-dayr, hata acha kuwa katika madhara. Kwa maana huyu muqallid kama hatakata kwenye kauli ya mtu mwingine, basi atakuwa katika mashaka, lazima afanye taklidi. Na huku sehemu nyingine wasema haifai taklidi katika tauhid. Muulize Allah yuko wapi? Yuko popote. Una aya? Ah, sina. Kwa nini wasema hivyo? Ah, nimemsikia mtu fulani. Wewe maana yako haiko sawa, kwa sababu unafanya taklidi wewe. Haya, waulize Waislamu wote wa kawaida sasa, wana dalili. Allah yuko wapi? Ah, si kokote, yuko kokote. Allah yuko popote. Ushahidi? Ah, mmemsikia shehe akizungumza. Wanasema huyu ni muqallid. Kwa hiyo yeyote atakayefanya taklidi katika imani, katika tauhidi, imanuhu lam yakhlu min tardidi, imani yake haitaepukana na shaka na kutia shaka. Huyu ana shaka, huyu yuko kwenye madhara huyu, kwa sababu haijuzu kufanya taklidi katika masala ya imani. Kwa hiyo lazima akate kwa dalili. Sema Allah yuko popote kwa ushahidi kadha. Hawa watatoa wapi ushahidi huu kama si kuwakufurisha Waislamu? Sasa nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu aliuliza swali lake hapa limenifanya nizungumze jambo hili. Sasa ikiwa Allah atakuja kwa kuhukumu, naweza ikawa moja ya ushahidi kwa Allah yuko juu ya arsh, yuko juu ya arsh. Hapa sema naomba tutajie mashaikh wa Shaira na Mu'tazila. Mashaikh wa Shaira ni masufi wote, makhurafi wote Ashaira. Unajua hivyo.
Khurafi wote madhehebu yao ni madhhabi ya Ash'ari, wao ni katika Ash'ira. Na madhahibi zote hizi zilizobakia, Ar-Rafidha, Makhawarij, wanafuata madhhabi ya Mu'tazila. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.